Mko tayari?
Halo, halo, hiki ni kikao cha kamati ya sheria, sawa eh?
Asalamu alaikum. Mko tayari? Mko tayari?
Jamani, mngetulia basi jamani.
Jama, mko tayari?
Mko tayari jamani? Mbele yenu ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za watendaji. Kama mlivyokuwa mkifuatilia, kulikuwa kuna shauri lililokuwa mbele ya kamati hii kwa siku ya tatu leo imeweza kukamilisha mchakato mzima mpaka kufanya maamuzi. Mbele yenu ni mwenyekiti Mr. Elias Mwanjala. Nadhani anacho cha kuambia na nini kimejiri katika kikao chake na kamati yake. Karibu.
Asalamu alaikum. Leo ilikuwa ni hitimisho ya kikao chetu cha kamati ya Katiba na Sheria. Kulikuwa na wajumbe wa kamati ambao wanaundwa kama ifuatavyo: mwenyekiti Elias Mwanjala, tukifuatiwa na wajumbe Hans Pop manake Zakaria, alafu Said Sudi, Said George, Msanifu Kondo na Isa Batenga. Kikao kimekuwa kirefu na cha kutafuta viini mbalimbali mpaka tumefikia maamuzi. Nitawaambia kwa kifupi tu, lakini mkitaka kuuliza maswali zaidi itafikia. Tumeangalia mchakato, mkataba uliowakili malalamiko, kesi ililetwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo, kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga ana mkataba ambao kidogo una utata kidogo, na hiyo ndio taarifa. Sio kama mnanielewa na tumempa faida Morrison,
Weka sawa, weka sawa.
yani kashinda Morrison kesi yake.
Kwa maana kwamba ni mchezaji huru.
Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo, kwamba mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7. Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeona.
Ni vyema mngeweka wazi ili kuondoa sintofahamu ya maswali mengi. Nadhani umeona mwenyekiti, umati ulioko nje na hata nchini kote.
Ya, mapungufu makubwa ambayo tumeona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020, wakati mkataba original pale unasoma mkataba tarehe 15.
Mwezi wa 7 mwaka 2020, 2020. Lakini vile vile kuna mapungufu kwenye signature page. Ya signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata, lazima watu wawili walioingia parties, walioingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama wangeweza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo sisi tumeona.
Mwenyekiti, hivyo ndio vitu ambavyo vimepelekea kuchukua sura ya siku 3 mpaka leo hii.
Uendeshaji wa kesi ulikuwa mrefu kidogo, kwa sababu nao Yanga kuna vielelezo ambao walituletea ambao vinadhihirisha kabisa kwamba mkataba Morrison kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba mkataba Morrison alisaini, unaona, lakini sasa picha yenyewe peke yake haitoshi kuonyesha kwamba mkataba umesainiwa, lakini japokuwa Morrison mwenyewe alisema kwamba hana objection kwamba siku alikwenda, lakini anakataa kwamba kusaini mkataba. Lakini sisi tuangalia kwenye documentary, maneno matupu hayawezi kutusaidia. Documentary inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3, lakini mkataba wenyewe juu unaonyesha tarehe 15 mwezi wa 7 na chini inaonyesha vitu vingine tofauti, na walicancel kwa kalamu, hawakuweka endorsement ya watu wawili, kwamba kwa maana hiyo Yanga wangeweka ushahidi wao na upande wa Morrison angeweza kuweka pale ushahidi wake kwamba kasaini ile signature.
Mwenyekiti, kwa hiyo kinachofuata ni nini baada ya kuwa kesi imemalizika na Morrison ameshinda?
Karibu. Yeah, swali zuri. Kinachofuata sasa hivi kwamba kesi imemalizika, lakini Morrison tumerifaa, kamati yetu imependekeza aende kamati ya maadili. Tunasema aende kamati ya maadili kwa sababu amefanya contempt of committee. Contempt of committee maana yake sisi tunaendelea na kesi huku huku anaendelea kusaini mkataba na timu nyingine wakati sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tunampeleka kamati ya maadili, na bahati nzuri alikiri mbele yetu kwamba kasaini mkataba. Kwa hiyo kasaini mkataba na timu gani? Alisema saini mkataba na Simba, lakini kwa sababu kesi ilikuwa mbele yetu sisi kutambua kwamba huu mkataba ni halali au sio halali, ndio kesi ilikuwa mbele yetu. Lakini kwa sababu alitufanyia uhuni, alidharau kamati. Ingekuwa mahakamani mtu kama huyo unamfunga miezi 6 kwanza, kesi inaendelea. Hawezi kuingia mkataba mwingine wakati kesi haijatoa maamuzi. Kwa hiyo tumelifaa kikao, tumelifaa swala lake kamati ya maadili ambayo nafikiri itakaa hivi karibuni kutoa maamuzi. Kwa sisi tumemaliza. Asante sana.
Bado mwenyekiti, kuna swali jingine. Hauoni kwamba kamati yako haikuwa safi kwa kuweza kuvujisha taarifa ambazo zilikuwa zimekuja kimaamuzi kama hatua ndio hiyo ambayo imemfanya Morrison kwenda kusaini mkataba na klabu nyingine?
Ya, kwanza kamati yangu mimi nafikiri hiyo tatizo kamati yetu sisi ina maadili mazuri sana. Ndio maana sisi hakuna mtu ametoa. Kama mliona juzi ilitokea kitu kama hicho, kuna mtu tulimtoa kwenye kikao chetu ambaye ni mjumbe, lakini kutokana na sababu zisizo kuzuilika naye aliweza kutoka na akaanza kuongea vitu vyake. Lakini sisi kama sisi, hao ndio maamuzi yetu, hajapendelea kokote, hajapendelea upande wa Morrison wala hajapendelea kokote. Lakini kama watu walivushadisili, huwezi kuzuia binadamu. Lakini maamuzi hayo hajampendelea mtu yoyote, ni maamuzi ya haki ambayo yako straight. Hata ukilipeka kokote nasema hiki ndio maamuzi yetu.
Hii ni kamati ya sheria na haki ya wachezaji. What way forward ambayo kama mtu anaonekana hajapata haki yake, hajaridhika na haki?
Kuna mawili, unaweza kuomba review, ukaomba review ukaturudia tena ukatuambia bwana, mimi hapa sijalizika napo, tunafanya review tena. Ikishindikana, kama hujaona review hujalizika nayo, unaweza ukakata rufaa kwenda CAS.
Na mwenyekiti, vipi kwa upande wa Yanga sasa, kwa sababu wanaonekana kufanya udanganyifu kwenye mkataba wa mchezaji?
Mimi sijajua kama amefanya udanganyifu. Nilichosema mkataba una mapungufu. Kama amefanya hiyo maneno yako, mimi sisema amefanya udanganyifu. Au maneno yako kama wataona kwamba ya sasa kile ambacho mtu ambaye labda aggrieved parties, mtu ambaye labda anaona kama ametendewa sio hivyo, anaamua kufanya chochote. Lakini mimi sijasema Yanga amefanya udanganyifu, nimesema kuna mapungufu kwenye mikataba yao.
Kwa hiyo kwa sasa tutoke na jibu kwamba Morrison yuko huru.
Ndio hicho nilichokisema.
Kama Morrison ameshinda kesi hii, ni ruksa Morrison kuitumikia Simba?
Mambo ya kutumikia Simba mimi siyajui.
Mwenyekiti, umeeleza kwamba ameitwa kwenye kamati ya maadili kwa Morrison kwamba anaenda kwenye kamati ya sorry, kwenye kamati ya atapelekwa kwenye kamati ya nidhamu, sorry, ya maadili, kwa maana ya kwamba amekwenda kusaini kabla ya maamuzi.
Labda niweke sawa dadangu kusudi uende sawa. Usije, yeah. Kwamba sisi mikono yetu imekuwa tight up. Tumemaliza kusema kwamba mkataba huu Kuna mapungufu. Kwa hiyo Morrison tunampa nafasi ya kwenda kuchagua timu anayotaka kucheza. Unaona, hata kama kitaka kurudi Yanga fine. Umeelewa? Lakini sasa wakati tunaendesha hii kesi kuna mapungufu ambayo Morrison kaonyesha misconduct. Unaweza kusema hatuwezi kasi tuendelea kesi hapa, yeye anaenda kusaini mikataba mingine nje. Umeelewa? Kwa hiyo tunampeleka sisi kwenye vyombo vya kamati ya maadili, vyombo ambavyo viko ni sehemu nyingine tofauti, judicial organ, kwa sababu sisi hii ni standing committee. Kawaida tutakiwa tumpe katibu mkuu, katibu mkuu ndio aongee na nyinyi, lakini tumeachiwa ni jambo kwamba tuongee na nyinyi. Ni standing committee sasa anaenda kwenye judicial organ ambao wao wataona kwa nini aliamua kufanya vitu kama hivyo. Katika hali ya kawaida hamwezi kuwa mna kesi hapa mahakamani kama ndio alizungumza ndugu yangu hapa kwamba tulivusha siri. Hamwezi kuwa mna kesi mahakamani, mtu mwingine anasema hiyo kesi mimi nitashinda tu, alafu anafanya maamuzi, kitu ambacho hakiwezekani. Sio, umenielewa? Kwamba hiyo ni dharau, katudharau kamati, katudharau sisi. Unaona?
Ndio na mimi nitaka kukazia hapa hapo sasa vizuri kwamba je, wale ambao wameingia nao hiyo ndoa, yani kwamba yule mnapeleka kwenye hiyo kamati, je, au watu ambao walikuwa wameingia nao hiyo ndoa kabla kesi ikiwa bado iko mahakamani, kama ni nyumba, yule aliyeuziana naye vipi? Kwa maana ya Simba sasa, tuweke mambo wazi.
Sasa kwa sasa weke mambo wazi
Yaani kwamba kwa nini aitwe Morrison peke yake kwenye hiyo kamati na kwa nini sio Simba ambaye aliingia naye pia ndoa?
kwa sababu kesi iliyokuwa mbele yangu ilikuwa ni Morrison against Yanga. Kwa kesi iliyokuwa mbele yangu na sister against Morrison versus Yanga. Ila kwa sababu alisema mbele yetu kwamba kaingia mkataba na Simba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020, ngoja sema kwamba kwa nini uliingia mkataba na Simba wakati unajua kuna kesi. Kwa ulipata information ndani kwetu kwamba kuna mtu amekupa information kwamba lazima utashinda. Kwa hiyo sasa yeye ataeleza maadili kule, kwa nini alifanya vitu kama hivyo. Kama maadili wataona kwamba kuna muhimu wa viongozi wale ambao alifanya mkataba, basi maadili watamwita, lakini sisi kama kamati tumependekeza Morrison aende kamati ya maadili.
Alisema
Kwa hiyo umesema Morrison atakuwa sasa kwenye mfumo wa kinidhamu na sio masuala ya kimkataba.
Nishasema mkataba tumeona na mapungufu upande wa Yanga, tumempa faida Morrison. Kwa hiyo swala ambalo lipo hapa ni la maadili la Morrison kwenda kuingia mkataba wakati anajua kesi ipo na haijafanywa uamuzi. Yeah.
Mwenyekiti, pengine unapoingia mkataba kuna makubaliano ama malipo mnapeana, mmemweka huru kile ambacho pengine amepewa, mmeamua nini? Pengine atarejesha ama watakubaliana wenyewe na ambaye alikuwa naye mwanzo?
No, ni kwamba tulichoamua sisi kwamba Morrison alipewa hela na Yanga dola 25,000 na amekiri mbele ya kamati kwamba alipewa hela na Yanga 25,000 na zaidi zaidi tena akapewa dola 5,000, kakiri kwamba alipewa dola 5,000, lakini atakuendelea nao tena. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu ni kwamba azirudishe hizo hela za Yanga zote dola 25,000 pamoja na dola 5,000 ambayo amepewa, lakini vile vile ataenda maadili. Kwa sasa mkitaka hiyo mnitafute tena kesho niwasomee mtasari mzima wa jinsi judgment ilivyokuwa. Kwa kifupi ndio hayo, asanteni sana.
Mwenyekiti, labda nini ushauri wako na wito wako, kwa sababu janga hili limeleta, na kinachosikitisha hata mimi mwenyewe mtu ambaye ni folena, siku tatu watu nasimama, waandishi wa habari tumekaa mpaka nje siku tatu. Wito wako kwa vilabu katika swala hili zima la usajili limetikisa nchi, nathubutu kusema hivyo.
Ya, kusema ukweli mimi mwenyewe nimenisikia sana kwa sababu amekuwa maarufu kuliko hata nchi yenyewe tu yenyewe. Unaona tunadhalilika kwa ajili ya mambo ya kipumbavu kabisa ambayo amefanya. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sasa nikiwasemea maadili wataweza kufanya mahukumu ambayo mimi sistahili kuyajua. Kwa hiyo mimi naomba muwe mvumilivu, maadili watafanya mambo yangu. Mimi nilifanya kwangu nimemaliza. Tuachie maadili wafanye mambo yao watamaliza. Kwa kweli nasikitika kwamba hizi timu zetu nazo vile vile zisifanye ujinga kama huu. Tuna draw attention watu wa awali, tuna kipindi cha uchaguzi, tunatikisa nchi bila sababu yoyote. Watu kama hao, ningekuwa na maamuzi yangu ningetoa maamuzi yangu binafsi, lakini kwa sasa hivi tumetoa maamuzi ya kamati na wote tumesaini kwamba tumempa faida Morrison na tunampeleka maadili. Asanteni sana.
Simu yako unazo mfukoni?
Naam.
Unazo mfukoni? Eh?
Hapa mpira wa miguu TFF, hukumu imetolewa na hukumu hiyo imempa faida Morrison huyu ambaye alikuwa klabu ya Young African na kwa sasa amesaini Simba. Shauri hili lililokuwa linasikilizwa kwa takriban siku hatimaye leo hii Hukumu iliyompa faida Bernard Morrison kwamba ameshinda nguli. Kama Kama
Anzia pale kutoa ripoti, anzia pale, anzia pale.
Hukumu tayari imeshafanyika na imeshatolewa maamuzi na mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, ikimpa faida Bernard Morrison kuwa ni mchezaji huru, ina maana ameshinda kesi hiyo. Lakini pia nje, kama nilivyokuonyesha, takriban siku mbili ama siku tatu sasa, mashabiki wa Yanga na Simba wametia kambi hapa kufuatilia kesi hii ambayo imevuta hisia za watu wengi sana. Mambo vipi mzee wangu?
Brother.
Jina lako nani?
Mfalme Abdalla.
Faume.
Naam.
Kitu gani kwanza kimekuleta hapa muda wote huu?
Brother, mimi Morrison brother. Morrison baba amenileta hapa kwa sababu tulikuwa tunaamini kabisa mali ya Simba. Yanga walikuwa wanatufanya janja janja. Kwisha habari yao brother. Nimefurahi sana brother. Nimefurahi sana mdogo wako.
Haina noma.
Poa poa.
Bwana, kama ulivyomsikia hapo mshabiki wa Simba akishangilia akizungumzia kwamba yeye amefurahishwa na maamuzi haya, lakini naona nyuso za mashabiki wa Yanga. Mama, pole sana mama. Pole sana mama.
Mnajua aliwakojolea ndio maana mmemkubali.
Mama ana maneno makali. Mama ana maneno makali. Bwana vipi ndugu yangu?
Swali inakuwaje ndugu yangu?
Tangu jana nakuona.
Ndio.
Baada ya hukumu imetoka sasa unazungumzaje?
Hili nilikuwa nalitarajia. Hili bwana nilikuwa nalitarajia, halina shaka yoyote. Ndio maana tulimsainisha kabla ya hukumu kwa sababu tulijua na madudu ameyafanya. Umeona? Kiukweli naweza nikasema Yanga ni timu ya kihuni. Inaongozwa na viongozi wauni. Inakuwaje wewe mkataba unapeleka tarehe 20 kumbe tarehe 15? Umeona? Hii issue ni kwamba hawa wananchi na wajua mimi hawa na hasira zao Yanga wanalo. GSM wajiandae na hata waliowasajili hawa kuanzia leo tutaamini kama wamewasajili, kama hiyo siku ya mwananchi kweli watatambulishwa. Maana wakasema wanao wamewasajili, kumbe mwisho wa siku, mwisho siku mwananchi wamesepa, hawapo. Kwa hiyo ina maana mpaka leo hatuamini chochote kama kweli wanasajili. Kama kwa Morrison ametangaza miaka miwili, si ndio? Tukija kwa huyu nani Shishimbi alitangaza miaka miwili, leo kiko wapi? Umeona anakaza kutangaza siku kuna nani sijui nani Bwalya, sijui kuna Kibwana, sijui nani. Hapa nyuma kutoka hapa na kesi nyingine unajua na Azamu kwanza. Unajua jamaa na matatizo hao. Yaani kutoka hapo wana jambo lao na Azamu. Umeona? Kwa hiyo Azamu washaona hawa jamaa kumbe hao hauni. Kwa hiyo wanakuja kudai haki yao, kuna punga hapa Azamu wanautaka. Umeona? Kwa hiyo bwana kiukweli Simba tuna furaha kuliko siku zote. Yaani kuliko tarehe 4. Nani ile magoli 4. Ile ni furaha lakini leo furaha imezidi zaidi.
Bwana, mshabiki wa Simba anakuambia furaha leo imezidi kupita kiasi. Lakini namuona ndugu yangu kinyonge wa Yanga. Bwana, mambo vipi kaka?
Sasa niambie kiongozi.
Kwa jina lako nani?
Jina naitwa Sijai Ramadhani Kajole.
Ramadhani, matokeo yao uliyategemea?
Kwa sijategemea kutokana na uongozi wetu ambaye tuliahidi siku ya nyuma ametoa mchezaji wa Yanga na mkataba miaka miwili. Kwa hiyo Simba.
Kwa sasa umejisikiaje sasa baada ya kuambiwa kwamba Morrison sio mali ya Yanga?
Mimi binafsi bwana, kwa kweli kwa sijisikii vizuri sana kutokana maana viongozi wetu bado hawajatuweka wazi tokea siku za nyuma. Wangetuweka wazi tokea siku za nyuma. Mbona amewataja wachezaji wengi walioacha kina Molinga, kina Ngasa? Kwa jigani na yeye hajamtangaza mpaka sasa, atuambie ni yule ni mchezaji wa Yanga. Ndio tukaamua kuja kusikiliza hukumu yao. Basi viongozi wetu wamefanya faulo, wamefanya uzembe. Tumeshamkosa Morrison tayari mpaka sasa hivi yupo Simba.
Haina noma bwana. Umemsikia mwenyewe bwana Ramadhani anazungumza kwa unyonge kabisa, vitu ambavyo hakuvitegemea ndo vimetokea labda. Lakini pia bado inaonekana kama mashabiki wa Simba wana shangwe. Mashabiki wa Simba wana shangwe.
Hatuna cha kuelezea, hatuna cha kuelezea, tuna furaha. Hatuna cha kuelezea. Yaani ni hatari. Naitwa Joseph Gasto, ni mshabiki wa Azam Damu. Ni bora Corona kuliko Morrison. Morrison anatisha zaidi ya Corona. Piga kelele kwa Morrison, nafurahia.
Naitwa Siraji Suleiman Mkumbe, naipenda Simba kinoma na tunamkubali Morrison mchezaji wetu. Yanga wanatumia sana ujanja ujanja mwingi. Next level kweli Simba. Next level, timu kubwa barani Afrika.
Naitwa
Shabani Saidi Kongoni. Huu kuhusiana na Morrison, kiukweli hii imekuwa ni changamoto. Watambue kwamba kwa kufanya hivi vile vile kwa moja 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 wanapandisha soka, lakini vile vile wanaumiza soka. Hii inakuwa ni pigo kwa wachezaji wengine, maana zaidi ya wiki 2, zaidi ya mwezi, kila kukicha ni Morrison zaidi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo moja kwa moja kwa wachezaji wengine inakuwa inawashusha chini, hamasa inashusha chini kwa wachezaji wengine. Ni hilo tu.
Umemsikia bwana mshabiki anakuambiaje kwamba hii hamasa imeshika.
Mimi kwa majina naitwa Ahimidiwe Emanueli Mali, natokea Buza. Simba Sports Club kwenye hili swala waliweza kujua udhaifu wa Yanga uko wapi, kwa sababu bwana injinia huyu nani Hens anagushi mikataba ya wachezaji wengi. Ukiangalia upande wa Azam yametokea yale yale, kwa jana tu Mtibwa yametokea yale yale, na ile la Bernard Morrison ilikuwa ni lile lile, sema alikuwa anasubiria tu muda wa kutaga ufike, na sasa watu wamemtagisha. Piga kelele kwa Bernard Morrison. Mwamba. Bernard Morrison.
Bwana, hapa ukisema umsikilize kila mtu unaweza usiondoke na usikamilishe kile kinachofanyika hapa, lakini nikwambie tu kwamba bado watu wameweka kambi, bado watu wako hapa, na Yanga mashabiki wao wanaonekana bado hawajaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa. Wengine wameenda mbali zaidi na kutokuwa na imani na viongozi wao, lakini mashabiki wa Simba kwao ni sherehe, wanashangilia wa ushindi kumpata Bernard Morrison, japokuwa niwakumbushe tu jambo moja kwamba hukumu imetolewa leo hii ambayo imempa faida Bernard Morrison kuwa huru, mchezaji huru, manake kwamba hana mkataba tena na Yanga, lakini Morrison huyo huyo anapelekwa kwenye kamati ya maadili kutokana na kusaini mkataba na Simba kabla ya kesi yake dhidi ya Yanga.